Lakini baada ya kumhoji ameelezea kwamba lafudhi ya wale watu waliokuwa wamemteka walikuwa wanaongea lugha moja kati ya lugha za South Africa. Kwa hiyo mashaka yetu kwamba waliofanya tukio hili si Watanzania yanathibitishwa na Mo mwenyewe kwa kuelezea kwamba lafudhi ya wahusika walikuwa wanaongea Kilugha, lakini ni lugha za South Africa. Kwa hiyo nauthibitishia umma wa Tanzania kwamba nimefika nyumbani, nimeongea naye, niko na timu ya makachero, ndugu yetu ni mzima, kama Afande Inspector General jana alivyotoa press kwamba jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunakamilisha jambo hili kwa kumpata mhusika akiwa mzima. Na ningeomba ili kuthibitisha kama hata hutaona ni shida, ufike hapa ili uweze kuonekana kwamba uko mzima. Pole sana, pole sana. Unajisikiaje?
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu,
Wewe kuja kote huko.
lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na Jeshi la Polisi. Asanteni, mimi ni mzima na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona ukiwa hai. Karibu endelee kuchapa kazi na kuijenga nchi yako. Asante sana. Basi ni hilo ambalo nitaka nithibitishe, na kila mmoja amemuona ana afya njema. Amejiunga na familia. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema Watanzania watulie. Tutaendelea sisi kukamilisha ya kwetu. Lakini ninachokisema ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Dewji amepatikana akiwa mzima na salama. Asante.